Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema za Allah subhanahu wa ta'ala zitaje, zisimulie, zizungumze, zishukuru. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika wanadamu tumekuwa na hulka na tabia ya kupenda kulalamikia mambo madogo madogo bila kukaa tukayakumbuka mambo makubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekupa uhai ukainuka tena ukawa upo duniani unaendelea na shughuli zako. Kawatizame wenzako ambao wamelala katika makaburi. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekupa afya njema. Kawatizame wenzako ambao ni wagonjwa wako mahospitalini. Watizame walemavu ambao hawana macho, hawana mikono, hawana miguu, hawana baadhi ya viungo. Kisha halafu inua mikono yako umshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizokupa. Taja neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzishukuru, bali uache tabia ya kulalamika katika vitu vidogo ambavyo unaweza ukavimaliza mwenyewe. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuzishukuru neema zake. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.